Naam, baada ya mchezo kumalizika Young Africans dhidi ya Bandari FC ambapo ilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, wachambuzi mbalimbali na wadau wametoa uchambuzi wao kuhusiana na namna walivyoona mchezo wenyewe wa Young Africans dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Hans Rafael yeye uchambuzi wake na maoni yake kuhusiana na mchezo huo, ambapo ametoa uchambuzi kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha ikiwa na kocha wa Young Africans Romain Folz pamoja na kusindikiza ujumbe ambao ametoa tathmini yake ya mchezo zidi ambao ulikuwa unapigwa Yanga dhidi ya Bandari FC. Ameandika kwamba Romain Folz ball nimeliona kwenye fezi ya kwanza ya ujenzi build up, anataka namba 6 wake kushuka chini kati ya mabeki wawili wa kati ili kutengeneza beki tatu ya uongo. Kisha Faridi Musa anaingia ndani kama namba 6 wa uongo ili kuongeza passing option. Kwenye first break kocha anamtaka namba 6 Andambwile na Barakonte na beki wa kati wa kulia Frank Assinki kuswitch upande wa kupiga pin point kwa winga wa kushoto Ekua, kisha upande wa pili wa kulia kukizingirwa na wachezaji watatu mpaka wanne wa Yanga kuelekea back post ili kukamilisha shambulizi. Magoli ya Yanga yatafungwa sana back post kama ile goli la Ekua. Huu ni mtego wao mpya. Bila mpira Yanga ya Folz inaweka sana passing kwenye 4141 na kurejesha umiliki haraka sana. Yes, Folz ball limeanza kuonekana ndani ya Tanzania. Huu ni uchambuzi wa Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, ambaye ametoa uchambuzi wake kuhusiana na namna mfumo aliotumia hii leo dhidi ya Bandari, lakini pia na wachezaji mbalimbali ameweza kuongelea kwa ufupi ambao ni wachezaji wapya. Naam, nikukumbushe mwanafamilia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.